Gavana Mvurya, wewe kwanza ulikuwa ushatoka Misri mwenyewe, huyo waelekea Kanani, ulitoka ukatuacha sisi huko tukipata matatizo. Kingi naye juzi naye akaviona, naye Mungu naye akamfungulia macho, akasema haya, kama unkwenda kula maziwa na asali, sisi nasi haya, Allahu ya alamu, sisi nasi twaviacha. Kwa hivyo kile kitu ambacho mimi nataka nimuombe gavana wangu na wa Kwale, ya kwamba ni wakati umefika pia tuangalie sauti zinasema nini. Hii Kenya, watake watupige, watusimange, watupangie, waseme nini. Hata leo tumeokoka na tear gas pale kwa ule MCA, alikuwa tumeenda pale kuwapa pole familia. Sasa hawa mabwana wote wametiwa katika chumba kimoja, ilikuwa yangojwa BBI, vyeo hakuna. Gavana wangu, usiingie katika chumba kungoja kupambwa. Wewe ni mtu ambaye uko sharp, tunajivunia sisi. Usingoje kupaka wanja wala kupakwa wanja na mtu yoyote. Simama kidete kama mwanaume. Hii pwani inakutegemea, na utupeleke mahali ambapo sisi hatutakuwa others, tutakuwa ndani ya mpango mzima wa kuiunda serikali inayokuja. Mambo ni hasla, ama mwasemaje wa Kwale? Mambo ni nini? Mambo ni nini? Mambo ni hasla. Kwa hivyo hatutaki stori za kwamba watasema, tunajua, kwa sababu watasema nini sasa na wameshawashinda. Kwa hivyo mimi nakwambia Your Excellency William Samoei Ruto, hii pwani sisi tushakupanga, wewe ndio rais wetu. Hawa wengine wote tawajua bwana, vitandawili tumepigiwa havina miji, machungwa tumekula tumetosheka, yamekuwa sasa ni ndimu. Kwa hivyo kilichobaki mheshimiwa ni wewe. Sasa wheelbarrow labda zinakuja wheelbarrow, yes. Na mimi gavana nilimsikia akisema hatutaki wheelbarrow. Kwani mtu kama alama yake ni wiper, alama yake ni mwavuli, anaganya miavuli? Ama hayo machungwa tuliyapigia tulikuwa tugawanyiwa. Mheshimiwa Mvurya, pole, mama akalale mahali pema peponi. Na